Matokeo kwa hapa South Africa, washabiki wa Mamelodi Sundowns walikuwa na pressure sana juu ya game hii, lakini pia wengi wao wamekuwa wanashukuru matokeo haya ya draw kwa sababu walitegemea kwamba wanaweza kupigwa mbili au tatu kama jinsi ilivyokuwa ikiperform vizuri timu ya Yanga katika mechi zake zilizopita.
Naweza nikazungumzia
Sasa hivi ni sisi mashabiki wa South Africa, wa Tanzania kwa ujumla, tunachotakiwa ni kujiandaa na kuja kuipokea timu yetu ya Yanga Africa na pia kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuipa support kubwa na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kuweza kusonga mbele.
Jinsi wanavyochukulia waliona ukubwa wake, wakajua Yanga ni kama ni timu ndogo, kwa sababu kama Yanga haina jina, lakini jinsi walikutana na pressure ya Yanga na pumzi ya moto ilikuwa inapelekwa, wanaona kabisa hii ni timu, na ni kweli ni timu kweli kweli. Kwa hiyo hofu iko kwa wao, wanaona kabisa.
Baada ya mchezo kumalizika kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns katika dimba la Mkapa, sasa tumeona sasa kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa Watanzania na wa Afrika Kusini, mchezo uliochezwa Tanzania, tukasema tuwatafute Watanzania ambao wako Afrika Kusini, pengine watuambie mchezo dhidi ya Yanga na Mamelodi Sundowns kwa sababu walikuwa wanautazama huko, sasa watuambie wao kama wao wameuonaje, lakini pia kama kulikuwa na wakazi au wana Afrika Kusini, mashabiki wa Mamelodi Sundowns wameionaje Yanga. Sasa tunaungana moja kwa moja na Mwana Mtemba ambaye ni Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini, atatuambia. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, kwa maana Young Africans, ambaye anatuambia moja kwa moja kuhusiana na kile kitu ambacho kimefanyika huko, wameangaliaje mchezo, umekuwaje? Mwana Matemba, kama unanisikia hapo ulipo.
Naam, nakupata ndugu mtangazaji, habari za mida?
Safi kabisa, mambo yanakwendaje?
Bwana, tunashukuru Mungu, tumeitizama game na tumeyapokea matokeo kwa furaha kwa kweli, kwa sababu tumetoka draw. Sio tegemeo letu. Tegemeo letu kubwa ilikuwa kwamba tupate ushindi japo hata wa goli moja au mbili ili tuweze kujiweka katika position nzuri, lakini kulingana na game ambayo ilivyochezwa, game ilikuwa ni tafu kwa pande zote mbili. Ukiangalia Mamelodi wamekuwa wamedefense sana, lakini pia wamepeleka mashambulizi ya kushtukiza hapa na pale. Kwa kweli tuipongeze timu yetu ya Yanga Africa, imejitahidi kucheza mpira ambao ni wa kiwango cha juu sana, licha ya kuwa kwamba tulikuwa tuna wachezaji wengi ambao ni majeruhi walikuwa ni tegemezi katika mechi ya leo hii ambayo ilikuwa inatakiwa tuweze kupata ushindi.
Mwana Matemba, kwa namna moja ama nyingine, manake huko Afrika Kusini, pengine waambie Watanzania huko Afrika Kusini maeneo gani, na kama ulikuwa unatazama mchezo ulikuwa unatazama na nani, na pia najua ni kiongozi wa Watanzania ambao wako Afrika Kusini, pengine watambulishe huko kabla sijakuuliza swali lingine.
Kwa majina anaitwa Salim Suleiman alimaarufu Mwana Mtemba, ni mwenyekiti wa Watanzania katika jimbo la Pretoria, jimbo ambalo ndo mechi itakuja kuchezwa ya pili katika marudiano baina ya Mamelodi Sundowns na timu ya Yanga Africa. Kwa kweli kwa game tumejitenga kwa mchezo wa pili na matokeo kwa hapa South Africa, washabiki wa Mamelodi Sundowns walikuwa na pressure sana juu ya game hii, lakini pia wengi wao wamekuwa wanashukuru matokeo haya ya draw kwa sababu walitegemea kwamba wanaweza kupigwa mbili au tatu kama jinsi ilivyokuwa ikiperform vizuri timu ya Yanga katika mechi zake zilizopita.
Kwa hiyo walikuwa na hofu kwamba Yanga pengine wangewapasua Mamelodi Sundowns goli mbili au tatu, kwamba pengine huko wangekuja ingekuwa hali ngumu sana. Kwa hiyo wamefurahia matokeo hayo.
Matokeo kweli wameyafurahia sana, na ndio maana hata hapa sasa hivi wamekuwa wakishangilia na wakisubiria mechi ambayo itakuwa ni marudiano itachezwa hapa katika mji wa Pretoria, uwanja wa Loftus. Kitu ambacho naweza nikazungumzia sasa hivi ni sisi mashabiki wa South Africa, wa Tanzania kwa ujumla, tunachotakiwa ni kujiandaa na kuja kuipokea timu yetu ya Yanga Africa na pia kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuipa support kubwa na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kuweza kusonga mbele.
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unapigwa wa Yanga na Mamelodi Sundowns, umesema wengi walikuwa wana hofu kwamba pengine Mamelodi wangefungwa. Kwa jinsi ambavyo nyie mmeutazama, wewe ukiwa shabiki wa Yanga, lakini pia Una mashabiki wengine wa Mamelodi Sundowns walikuwa wanatazama nao, pressure zile za kosa kosa, Yanga wakikosa baadhi ya magoli muhimu, pengine walikuwa katika hali gani?
Kwa kweli pressure ilikuwa ni nyingi sana, pressure sana, na nipo mshabiki mwenzangu hapa atajaribu naye kuzungumzia mawili matatu. Huyu bwana afisa habari wetu wa chama Victoria West Bongo Unit. Ngoja nimpe naye ajaribu kuzungumzia mawili matatu katika upande wa
Shabani Salum Keisha Aziz Ki anachechemea na waona watu waliokaa pembeni wanashangilia, waona afadhali kwa jinsi ilivyokuwa.
Kwa hiyo unasema hapo kwa hiyo unasema wakati Aziz Ki alivyochechemea.
Yaani wamefurahia. Pressure iko kwa upande wao.
Naam.
Wameshangilia maroho wakwambia wana afadhali vibaya alivyoumia. Pressure kidogo ya mpira ikawa iko chini.
Kwa hiyo au mashabiki wa Mamelodi Sundowns walikuwa wanafurahia bana baada ya Aziz Ki kuumia.
Sababu Aziz Ki alikuwa amemastering kwenye kila kitu. Yes. Zote anaonekana. Kwa watu walivyoitegemea sikia Yanga tofauti walivyoitegemea na walivyoiona.
Hebu kaa sehemu nzuri. Hebu unakatika katika hapo ulipo sasa hivi unakatika katika, hebu hamia sehemu ambapo alikuwa amekaa mwenzio hapo, mwana Matemba, pengine ndio utakaa vizuri, manake hapo kama unakatika katika.
Kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mechi ilikuwa ya maarifa, mechi ilikuwa ya plani nyingi sana. Sasa Master Key alikuwa na control sehemu zote, anaonekana huku yupo upande huu. Baada ya kuumia, wanaona anasemea, wamefurahia hilo, ila hata hivyo pressure iko juu sana kutokana na walivyotegemea Yanga wanaisikia wao na jinsi ilivyokuwa iko tofauti, na bado wanaambiwa kuna watu wamekosekana kwa nao wangesimama
Kuna watu ambao walikuwa naona kama Yanga pengine ingefungwa magoli mengi sana na Mamelodi. Wewe jinsi ambavyo watu wanaiona Mamelodi ni timu kubwa zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo hata mashabiki wa Mamelodi wanazungumziaje Yanga sasa mara baada ya kutoka suluhu katika dimba la Mkapa?
jinsi wanavyochukulia waliona ukubwa wake, wakajua Yanga ni kama ni timu ndogo, kwa sababu kama Yanga haina jina, lakini jinsi walikutana na pressure ya Yanga na pumzi ya moto ilikuwa inapelekwa, wanaona kabisa hii ni timu, na ni kweli ni timu kweli kweli. Kwa hiyo hofu iko kwa wao, wanaona kabisa hawa bwana wanapokuja na wanaambiwa hawajatimia. Kuna baadhi ya wachezaji wao kama Khalid Aucho, Pacome wako nje, kuna yao wako nje, hao watu ni watu hatari. Kwa hiyo hofu kubwa imekuwa kwa upande wao. Wanafikia je, na watu wanapokuwa wapo kuna nao hawezi kusimama.
Yale makosa ambayo wana Yanga wameyakosa, manake wachezaji wa Yanga walivyoyakosa, mlikuwa katika hali gani huko Afrika Kusini?
Sisi tulikuwa katika hali ya kawaida kwa sababu timu yetu tunaijua jinsi ilivyo. Unaona Yanga hii unazungumzia ishafanya kuja kukutana na Muhimu. Kwa hakuna kunayo. Tunajua huu mchezo wanaokuja hapa wanakuja kuiona Yanga nzuri iliyokuwa bora kwa watu wametimia. Sisi tunaiamini Yanga yetu, 90% tunaiamini Yanga yetu. Hata wao wenyewe wanapokaa wanaiwazia Yanga kwa juu. Kwa hiyo kwenye dabi hii ya kijani na njano inakuja kuja huko awamu ya pili, watakuja kusikia mziki wake. Sisi hatuna pressure, tunajua tunakuja kuokota point.
Kwa hiyo mnafikiri kwamba Mamelodi Sundowns wanaweza kuloa hapo hapo nyumbani kwao Pretoria?
Wanaloa vizuri na wanakamatika vizuri tu, kwa sababu hapo nyumbani hii game ya leo kwa sisi kuwafunge wao. Japokuwa waliongoza kwenye ball position, lakini kwamba mpira tumeucheza na tumejaribu kushambulia on target tumeziona sisi, lakini haikuwa sehemu ya ushindi. Lakini natumai inshallah Mungu akijalia tunapokuja hapa tumekamilika, kazi wataiona.
Na vipi kuhusiana na mechi ya marejeano au mashabiki wa Mamelodi Sundowns wanazungumza wakionyesha kwamba wana hofu au wanaonyesha kama ni swala ambalo wataenda kulimaliza swala hilo, Yanga wataenda kuisha hapo Pretoria?
Kipimo kilikuwa mechi ya leo, nataka ione Yanga ni Yanga aina gani. Sasa pale ambayo Yanga ndio iko pungufu, imekosa watu wao, ndio iko kwenye hali ile. Je, kisha kwa imetimia inakuwaje? Kwa hiyo hofu iko kwa wao. Sisi tunasherehekea, sisi tuko holiday.
Kama mashabiki wa Yanga ambao mko huko Afrika Kusini, kwa namna ambavyo mnajipanga sasa wakati Yanga ikija huko, mnajipanga namna gani kuipokea na kuipa sapoti ya kutosha?
Mapokezi yetu sisi ni makubwa. Kwanza ambao ulikuwa ulijui, labda nikupe nyuma ya carpet kwamba kuna tawi linakuja kuzinduliwa hapa South Africa au Afrika Kusini, kuna tawi linakuja kuzinduliwa. Kwa hiyo itakuwa ni vibe kubwa, itakuwa ni sherehe kubwa. Kisha kuzindua tawi, kutoka hapo tunaenda kupandisha mnara wetu hapo Loftus, ndio tawi itazinduliwa Pretoria. Kwa hiyo sherehe itakuwa kubwa sana na watu watakuwa wengi sana kutoka Cape Town, kutoka Durban Natal, kutoka Mpumalanga, East London, Cape Town, Johannesburg, wote watakusanyika Pretoria kuja kuzindua tawi. Kuzindua tawi kutoka hapo eneo la tukio mpaka uwanjani ni mwendo wa dakika 15 kwa miguu, kwa gari ni mwendo wa dakika 3 mpaka 4 mpaka 5.
Na hilo tawi ambalo mnaenda kulizindua lina tayari mko wanachama wangapi huko Afrika Kusini?
Tuko wanachama takriban wanachama kama 50 hivi na bado watu wanaendelea kujiunga.
Vipi kuhusiana na wanachama ambao bado hawajajiunga sasa ili waweze kujiunga kwenye tawi hilo? Mna hamasa gani na kuhamasisha kiasi gani ili nao wawe wanachama?
Kutokana na mechi ya leo ndio imetoa hamasa kubwa sana kwamba sasa inaonekana kwamba ni swala dogo tu, mchezaji wa 12 akipatikanika basi jambo linawezekana kabisa, kwa sababu kama tungefungwa nyumbani leo watu kidogo nafsi zilikuwa ziko chini, lakini mpaka sasa hivi watu wana morali mkubwa, watu wako juu. Najua sasa nusu fainali tunakuja kuingilia kwao katika dabi ya njano na kijani, huku sisi tunaita dabi ya njano na kijani.
Kwa hiyo wanasema watu wanasema kwamba sasa hiyo itakuwa kama fainali sasa kwenye mchezo wa huko, kwa maana mashabiki wa Yanga itabidi waanikize sana.
Unafikiri kama wewe unaachaje kuona kabisa sasa tunaenda kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza kupitia South Africa, unaachaje kwa mwanachama, unaachaje kuja kusupport jambo la kitaifa?
Kwa upande wa wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanazungumzwa sana kabla ya mchezo, walikuwa ni mchezaji gani
Wamemzungumza sana Aziz Ki, wamemzungumza Pacome, Pacome hawajamjua vizuri, lakini wamemzungumza kwa sababu anasikia shughuli yake jinsi ilivyo. Na Diarra nao wamemzungumza sana.
kama golikipa?
Wamemzungumza sana Diarra kwa sababu Diarra ni mkubwa, hata hapa leo anafahamika Diarra.
Vipi, anasemaje hapo?
Pia walitamani sana kumuona mtu wao Makurubela.
Vipi hapo mwana Matemba naye ana lipi la kuzungumza kidogo hapo kuelekea kwa sasa kwenye kuwapokea wananchi
Bana, sasa hivi tunachokifanya ni katika zoezi la kujiandaa kwa ajili ya kuipokea timu yetu, na kuanzia kesho Jumapili mpaka Jumatatu, baadhi ya mashabiki kutoka miji mbalimbali wameanza kusogea kwa ajili ya kuweka kupiga kambi, lakini pia moja ya tukio ambalo tutakwenda kulifanya katika game yetu hii ya Yanga ni pamoja na uzinduzi wa tawi la wanachama wa Yanga katika mji au nchi ya South Africa. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwa na tawi ama tawi la wanachama wa Yanga Afrika. Kwa hiyo si jambo dogo kwa kweli, si jambo dogo, na ndiyo maana amsha amsha imekuwa ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe nimeshapigiwa simu za wanachama wengi wako njiani, wanakuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zoezi la kuipokea timu yetu ya Yanga Afrika inakuwa ni kubwa zaidi, lakini pia kuwapa hamasa kubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata pointi nzuri na kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda katika fainali.
hapo Afrika Kusini? Kwa utaratibu mara nyingi inatakiwa mtoe kwa maana mtu anayejiunga sasa kwa mwanachama anatakiwa kutoa shilingi ngapi,
Pesa taslimu Kitanzania ni euro 29,000, lakini ukija kwa hesabu za kilandi ni takriban landi 260.
ambayo ni hela ndogo sana.
Ni hela ndogo sana kwa hapa South Africa, landi 260.
Vipi kwa uongozi wa Yanga unasemaje sasa kwa ajili ya kuja kuanzisha tawi hapo?
Uongozi wa Yanga kwa kweli tunaushukuru sana, umepokea maombi yetu vizuri, na ndiyo maana unaona mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri na tumepata sapota kubwa sana kutoka kwa viongozi hususan bwana Jim, lakini pia bwana Ismail Samuel katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanachama wanapata usajili na kuweza kupata kadi zao za wanachama. Lakini kwa upande wa pili, sisi kama Watanzania pia tunashukuru watu wameitikia wito na watu wengi kwa kweli wamejitokeza na kupata hamasa ya kusema kwamba timu yetu ni lazima tuipe sapota kubwa, lakini pia hatuwezi kuwa wanachama wa majina tu, lazima tupate kadi za wanachama, memba halisi, kuhakikisha kwamba tunaipa mchango mkubwa klabu yetu ya Yanga Africa na kuhakikisha kuendelea kufanya vizuri katika mashindano haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa.
Wito pengine kwa Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini kwa ajili ya kuwapokea wananchi watakapokuja huko, pengine wito wako kama kiongozi na mtu ambaye kwa sasa hivi unakuwa kama kiongozi wa Yanga sasa wa matawi kwa huko, unawaambia nini?
Wito wangu kama Tanzania na pia kama mwenyekiti wa jimbo la Pretoria Bwana Salim Suleiman alimaarufu Mwanamtemba, ninawaomba Watanzania wote tujitokeze, kwa sababu hii gemu ni gemu ya Watanzania, ni mechi ya kitaifa, tunaichukulia mechi ya kitaifa. Pamoja na kuwa ndio wapinzani wetu wa jadi walipoteza mechi yao jana, lakini yote ni mipango tu, mechi bado ipo ya marudiano. Kwa hiyo wakijipanga vizuri wanaweza kufanya vizuri zaidi. Na pia upande wetu tumepata draw, kwa hiyo tunachosisitiza kwamba viongozi na timu kwa ujumla, naamini yale makosa yaliyofanyika leo basi wataweza kuyarekebisha na kisha katika game ya marudiano tuweze kupata matokeo mazuri na kisha kuendelea na safari ambayo itakuwa ni ya kwenda kwenye fainali. Lakini pia mashabiki ambao walikuwepo hapa nchini Afrika Kusini, tunachokifanya sisi tunasimama kama Watanzania. Mara nyingi imekuwa hivyo, na hata game yetu ya awali tulipocheza na Marumo, Watanzania kwa kweli walionyesha ushirikiano, hawakujali kwamba hawa ni wana Yanga au basi hawa ni Simba wasije. Hapana, tulisimama kama Tanzania ama wataifa na kuhakikisha kwamba tunaipa sapota timu yetu, na ndio maana uliona tulipata ushindi mnono licha ya kuwa tulikuwa ugenini, lakini tuliweza kuwapiga Marumo goli 3-0.
Kwa hiyo huko hakuna usimba wala uyanga, wote ni Watanzania.
Yaani hili ni jambo la kitaifa, hatuwezi kusimama katika usimba na uyanga. Ingekuwa Simba tungesimama kwenye Simba, ingekuwa Yanga pia tunasimama kwenye Yanga. Kwa hiyo sisi tunapokuja katika mashindano kama haya hatuangalii hii ni timu gani, tunachokifanya ni utaifa kwanza. Ndio jambo ambalo nashukuru sana Watanzania ambao tunaishi nchini Afrika Kusini, tumesimama katika umoja huo.
Mwana Matemba, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na kutupa taarifa ambazo umetupa kuhusiana na kile ambacho wana Yanga wa Afrika Kusini huwa wanakifanya, lakini pia umeweza kuwapa taarifa na Yanga ambao wako Tanzania ili nao angalau wajue kwamba huko kuna wana Yanga ambao wanaisubiria kwa hamu Yanga ikitua katika dimba hilo hapo Pretoria kuhakikisha kwamba wanawafurumusha Mamelodi Sundowns. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Asante. Naam, nilikuwa naongea hapa na Mwana Matemba kutoka pale Afrika Kusini, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wapo pale nchini Pretoria. Kama ambavyo unaweza kusikia, huyu ni kama kiongozi ambaye anahamasisha mashabiki wa Yanga.